Course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Silva aka Official Mume. Tutapiga naye story. Tunafahamu ukimtizama inatosha kuamini ni nini kimetuleta kupiga naye story. Wananchi, jana saa 1 usiku ilikuwa ni siku ya kihistoria baada ya kuzindua jezi zao za msimu wa 2022 2023 ambazo unaelekea kuanza ni mwezi wa 8. Wataanza kufungua ngao hisani dhidi ya watani tarehe 13 na tumemwona amevaa jezi yake nyeusi bwana. Hii ni jezi ambayo imesifiwa sana kwa ni jezi bora, lakini kuna watu wamesema jezi na mabaibui buibui, sijui jezi na magorofa ya posta. Inakuwaje mzee?
Fresh fresh, nashukuru Mungu.
Wema
Akwema, tupo katika kivimbo kidogo cha jezi.
bwana, wanasema jezi zina buibui sijui buibui sijui. Kuna wengine wanasema bwana jezi na magorofa ya posta, wengine wanasema jezi zina maandishi maandishi mengi. Mmetoa vibwengo sasa mmeleta magorofa ya posta.
Wana haki ya kuzungumzia kwamba timu bora lazima izungumziwe. Kwa mfano sisi tuna jezi za kijani zile ambazo zile zina magorofa. Yani ile ni baada ya mama kutolewa hatua tumemsupport kwa design nyingine kwa ujumbe wa jezi zetu, sababu sisi tunaenda kucheza Afrika. Kwa hiyo tutahama nchi baina ya nchi. Kwa hiyo hata tunapoulizwa ugenini hii ina maana gani, tutamwambia mtu hii ndio Ngome Kongwe, mtu ataelewa. Hii ndio Ikulu ipo Dar es Salaam, mtu ataelewa. Huyu ndo mshika bunduki pale, mtu ataelewa. Huyu ndio Nyerere, hii Mwanza sijui iko wapi. Kwa hiyo pale ni utamaduni ambao mtu alikopo ajui atajua Ngome Kongwe ni nini. Hata sasa hivi mwanangu mimi akiniuliza baba, Ngome Kongwe ni nini, nitamwambia ni nyumba ambayo ipo Zanzibar pale walikopo zamani wanafika watumwa wanauzwa pale. Kwa hiyo mtoto wangu atapata historia kwamba kumbe Ngome Kongwe ni sehemu ya watumwa walikuwa wanaishi. Na huyu sanamu ni nini alioshika bunduki, nitamwambia huyu ni ambaye yeye alikuwa ni komando au yeye alikuwepo hivi. Kwa hiyo historia itakuwa inajengeka. Baba, vipi hii jengo la nini? Nitamwambia ni jengo la Yanga Africa. Yanga Africa iko mitaa ya Twiga pale na Jangwani. Ndio jengo ambalo kabatini kwake kuna vikombe vingi kabisa. Ndio mwanangu atakuwa anaelewa ile historia. Kwa hiyo katika upande wa jezi ya kijani ni ile pale. Tunakuja ya njano ambao wao watu wanatubeza wanasema buibui. Ile ya njano ni kwamba sisi sasa Yanga tushakuwa wakubwa, tuna matawi mengi na sasa hivi tumejisajili kwa kutumia digital. Kwa hiyo tuna kadi za N card zile. Kwa hiyo sisi tuna matawi mengi sasa hivi, kila kona lipo tawi la Yanga, kila kona unayopita tawi la Yanga ulikosi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ukitoka hapa unakwenda tawi hili, ukitoka tawi hili unakwenda tawi hili. Kwa maana hiyo tuna muunganiko wa matawi kwanza, alafu tunaenda kisasa kidigitali. Kwa hiyo ndio maana ile kwamba unatoka hatua moja unakwenda hatua ya pili, ndio ile unaosema buibui. Mtu lazima aseme buibui kwa sababu buibui ni anatengeneza utando wake na anasafa katika kila sehemu alipoweka nyuzi zake, ujue buibui kapita. Kwa hiyo sasa sisi ndio Yanga, kila sehemu tumepita na kila sehemu tumeweka tawi letu. Yanga ya sasa hivi ni Yanga kubwa kabisa, yani inatembea kila nchi, ipo Afrika nzima Yanga inazungumzwa sasa hivi. Sasa hivi Yanga tunataka tutanue matawi yetu tuyapeleke Burundi, Yanga wanaizungumzia, Rwanda Yanga wanaizungumzia, na kuna matawi huko hadi hizo nchi ninazokuambia. Kwa hiyo tunatanua kuanzia Afrika tunakwenda hadi Ulaya. Umeona bwana? Ukitoka hapo unakuja jezi labda za hizi hapa hizi. Tena hizi ndio jezi ambazo zina hisia, hadi mimi nimeivaa leo, ndio jezi yangu ya kwanza kuivaa. Nazo zote lakini ndio ya kwanza kuivaa na naipenda sana kwa sababu ina saini Lunyamila. Mimi nilikuwa nimemuona Lunyamila mwaka 93 anarudi na kombe hapa Yanga ile, Yanga kina Lunyamila hapa. Labda tu nilikwambiaga kwamba kuna Yanga inayotisha ambayo ni ya kina Lunyamila. Sasa nikukumbushe tu, tulienda kuchukua kombe 93, 92, 93 Uganda la East Africa kuleta hapa.
Mbili hiyo.
Hiyo nakumbuka hadi leo. Golikipa alicheza Steven Nemes yumo humo. 2 David Mwakalebela yumo humo. 3 Kenneth Mkapa yumo humo. 4 Godwin Aswile yumo humo. Sentafu Salum Kabunda Ninja Msudani yumo hapa. Namba 6 Itha Asumani Mgaya yupo hapa. 7 Abubakar Salum Shua Boy yupo hapa. Umemuona eh? 8 Athman China yupo hapa. 9 Said Mwamba Kizota yupo hapa. 10 Mohamed Hussein, 11 Lunyamila, wote nimewavaa mimi leo hapa. Wote wapo. Kwa hiyo mimi najivunia kuwavaa watu mastaa kama wale kina Lunyamila, kina Mohamed Hussein, yani mimi najisikia raha. Kwa hiyo hizi jezi tatu zote nimekupa maana zake. Kwa hiyo Shelingoi ni mtu wa kupongezwa. Alafu Shelingoi atakiwa apewe kipepo chake kidogo kidogo pale Jangwani. Tumjengee hata sanamu sisi. Kwa Ngoi ni mtu ambaye amekuja kutupa jezi ambazo sasa ni za quality, unaweza kuvaa nchi yoyote. Unaweza ukashuka hata Brazil ukasema mimi ndo Yanga Africa, mimi naishi Tanzania, mimi naishi kule. Kuna mtu anaitwa GSM Afrika pia yupo, ni Mwafrika. Kwa hiyo sisi tunajivunia, kwanza ni nyeusi, alafu ina watu. Hii nyeusi yenyewe inatuwakilisha sisi watu wa Afrika, alafu ina watu wako humu, majemedari wote wako humu ndani, kina Sunday Manara wapo humu ndani, kina nani wa maarufu maarufu wote wako humu ndani walioipigania Yanga. Nimeona hii Yanga, hii nembo jezi nimeangalia leo, nimeona hadi kuna mtu anaitwa Kipanya Malapa. Yaani nilishasahau kumbe alipita Yanga. Yupo humu. Hii jezi nimeangalia vizuri kabisa, nimeona Thomas Kipese. Thomas Kipese kumbe yupo hapa. Yaani nimeona wale watu ambao walikuwa adimu ambao sasa wamenikumbusha mbali. Nusu nitoe chozi kwa sababu kuna wengine yani nimewaona nimekumbuka mbali sana. Hiyo hapo kuna mtu kumbe nikauliza, kuna mtu jana nikampigia simu babangu mzee Mpenja kule Rufiji Kibiti pale. Nikamwambia mjomba, hivi kuna mtu alikupo anaitwa Adolf Richard alichezea Yanga? Akaniambia yeye alichezea Yanga. Kumbe Adolf Richard naye pia alichezea Yanga. Mimi nilikuwa siwajui, leo ndo nimewaona leo. Huyu kumbe Manara huyu anaipigania Yanga, kumbe baba yake mzazi kumbe naye alicheza Yanga. Nimeona leo kwa sababu mimi umri wangu ulikuwa bado sijamuona Sunday Manara mwenyewe akicheza mpira. Kwa hiyo nilivyomuona humu nikawa nimepata yani hisia kali kwamba kumbe Sherie Ngowi ana maana ya kufanya hivi vitu kama hivi. Unajua tusibeze vitu kama hivi, vitu kama hivi ni vikubwa sana ambavyo huwezi kuvikuta sehemu nyingine, unaweza kuvikuta ni Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi tumetoa hivi, hata ambaye mtu anataka kutoa jezi sasa mwingine, kampuni nyingine anafikiria, je, nitaweza kuizima ule moto ule? Maana ukitoa ovyo huwezi kuwazima Yanga. Kwa hiyo sasa unafikiria naye kwamba na kumbe nitoe jezi kali kupita Yanga. Leo unafikiria mtu kama Sherie Ngowi anawavisha marais watano wa Afrika, umuogopi? Na bado sasa hivi ana mikataba ya jezi za nchi zingine za Ulaya pia wanataka kuingia naye saini. Atawataja sasa hivi akishaingia nao makubaliano, ambao nao watataka jezi kama zetu sisi kwa historia zao. Kwa mimi najivunia kuvaa Yanga Afrika, najisikia vizuri. Jezi unaona hii nyeusi, kipindi hichi cha mawingu mawingu, unatembea vizuri, jezi haina joto, jezi iko vizuri, jezi unajisikia fresh na mpira mzuri, unaona shingo iko vizuri, shingo manati iko safi kabisa. Kwa hiyo sasa jezi kama hizi ni jezi za kutokea. Mimi leo ofisini naenda hivi kwa sababu jezi zetu za Yanga zimeruhusiwa kuvaa ofisini. Hata kule bungeni sasa hivi walibidi watapitisha sheria kwamba watu wavae jezi lakini ziwe za Yanga.
Jezi lakini zile za Yanga.
Za Yanga, kwa sababu kuna jezi zingine watu wanatengeneza jezi zingine, tumeona juzi kati wanatoa maandishi ya SportPesa, wanachukua pasi wanatoa maandishi ya SportPesa, jezi zao zenyewe zinakuta zinaungua jezi mipira inaunguza jezi, mtu anavaa anaungua jezi za upande wa pili, wale chata yao wamemweka mnyama, binadamu unaekwa mnyama, wakitembea juani wanaungua. Sasa sisi hatuvai jezi hizo sasa hivi, sasa tumepita hizo jezi za kuungua, jezi za 5,500 sasa tumepita. Wanajitahidi kuuza jezi sawa na sisi 35,000, lakini jezi zao ni shilingi 7,700. Lakini sasa sisi katika jezi za 7,700 tushapita, sisi tunavaa jezi 35,000 kwa sababu zilitaka ziuzwe 180,000. Tukamuomba kiongozi wetu atupunguzie atuuzie vile vile 35,000 kwa sababu uchumi wetu tunaujua. Akasema basi zile hasara zingine atabeba mwenyewe, lakini 35,000 kila mtu atavaa. Kweli bwana, jezi mimi nimeenda dukani 35,000 safi kabisa. Kwa hiyo tunampongeza kwanza engineer, maana bila engineer mambo haya yangeenda. Tunampongeza kwanza.
Jana nilibahatika kupita sehemu mbalimbali, nikaona mashabiki wa Yanga wamejaa kwenye maduka ambayo waliambiwa jezi zitapatikana na watu walikuwa wengi sana. Unapoambia 35,000 nikivuta picha na ule umati ni kama watu wanaenda kununua bukubuku au 2,000 mbili. Kwa nini mwituko ulikuwa mkubwa sana?
Watu wameitika sana, ni kwa sababu kwamba jezi bora, kwa sababu kama kipindi kilichopita jezi zilizotoka zile hadi mheshimiwa, mimi namuita mheshimiwa Sherie Ngowi alisema kwamba zile jezi ambazo kupo zina watu zile kwamba ni wananchi wale. Alafu umeona lile basi lao lilivyochukua siku ile kombe, watu walivyojaa kulishangilia kombe. Kwa hiyo kweli alikuwa anamaanisha ndio vile. Haya sasa hivi ametoa haya mavitu majumba ya kiutamaduni, majumba nini lower tour amezitoa zile. Sasa Tunaweza baadaye sisi tukawaua wanyama afu tukawaficha huko katika majengo haya baadaye. Kama vile ulivyoona watu wameshangilia sana, baadaye sisi tunakwenda sasa kutisha kubeba vitu tunavileta nyumbani. Tuna majengo mengi, tuna utamaduni mwingi. Na watu wameitikia jana ni kwa sababu ya quality ya jezi. Saa 8 usiku watu wamekesha. Mimi jezi yangu nimepata saa 9 usiku, nimevaa leo. Najivunia kuwa Yanga Afrika, najivunia kuwa Mtanzania, najivunia kuwa Mwafrika. Kwa sababu Yanga yenyewe ukisema tu Yanga Afrika, basi unawakilisha vitu vyote vilivyokuwepo katika Afrika. Kwa hiyo jana watu wameitikia hadi leo hii. Habari ya mjini jezi za Yanga. Habari ya mjini jezi za Yanga. Tumetoka katika bilioni, mabilioni, mabilioni ya pesa ya mkataba ya Sport Pesa. Sport Pesa, umeona hivyo Sport Pesa? Sio Sport Pesa ile mbambamba, Sport Pesa imetulia, nembo imetulia. Kwa hiyo ndio hii bilioni zimelala hapa. Hizi mabilioni. Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa Yanga Afrika. Alafu jezi yenyewe, jezi sijala ujue leo, yani sisikia hata njaa. Jezi yenyewe ilivyokuwa quality usikie hata njaa, jezi safi. Kwa hiyo sisi yani Yanga tuna raha.